Yesu amekuja tupe akili.
Ndiyo.
Hii akili ambayo Yesu amekuja katupa.
Amen.
Unapompokea Yesu we mama, anakupa akili.
Amen.
Sema akili.
Akili.
Sema changamoto kubwa ni kwa sababu
Changamoto kubwa ni kwa sababu kizazi cha leo
kizazi cha leo, atakula mayai ya kisasa, atakula matunda ya kisasa, vyakula vya kisasa, atakutana na watu wa kisasa,
kisasa, atakula matunda ya kisasa, vyakula vya kisasa, atakutana pia na watu wa kisasa.
Akili itatoka wapi?
Haiwezi ikatoka kokote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kila kitu ni artificial.
Hey.
Kutembea artificial.
Artificial.
Kula artificial.
Artificial.
Kulala artificial.
Ndio.
Kila kitu ni artificial.
Amen.
Asili imepotea.
Amen.
Ibada ya asili imepotea.
Amen.
Watu wanafanya ibada wanacheza na singeli.
Ndio.
Watu wanaimba sifa wanaimba na singeli.
Ndio.
Utafikiwa cheza disco.
Kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu wanakata na viuno.
Ehe.
Mchungaji mmoja anamwambia kata mwanamke kata.
Hey.
Mungu akakupa kiuno kata kata. Anakata madhabahuni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni kwa sababu watu wamefundisha injili nyingine ambayo ni kinyume na injili ya Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tunawaambia kama Bwana alivyotuweka mbinga kwa saa hii, tutawakataza wote wanaohubiri injili nyingine.
Ndio. Hey. Ndio.
Wageukie injili ya Kristo.
Amen.
Wageukie injili ya Kristo.
Amen.
Na mji utapinduka vipande vipande.
Amen.
Utapinduka vipande vipande.
Ndio.
Ninasema tena, mji utagawanyika vipande vipande.
Hey. Amen.
Lazima watu wamgeukie Kristo.
Amen.
Watake wasitake.
Hey.
Walio upande wa Bwana na waje upande wangu.
Ndio. Amen.
Walio upande wa Kristo na waje upande wangu.
Amen.
Ninatangaza mchana kweupe.
Hey. Amen.
Saa ya kudanganywa imeisha.
Amen. Amen.
Saa ya kudanganywa imeisha.
Hey. Imeisha. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza.
Ndio. Yakobo
Sura ya kwanza. Kasome kuanzia mstari wa 19. Soma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Msomaji.
Amen.
Inasemaje?
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19.
Ndio. Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, hayo mnajua ndugu zangu, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
Hayo mnajua ndugu zangu, basi kila mtu alafu wala
Kwa maana ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
hasira
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote, na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu.
wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa Roho zenu.
Amen.
Malizia hapo. Malizia.
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu na nini na nini Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema kujidanganya nafsi.
Amen.
Hebu sema kujidanganya nafsi.
Kujidanganya nafsi.
Sema tena.
Kujidanganya nafsi.
Mwanadamu itakusaidia nini? Kila Jumapili unahudhuria kanisani kwako.
Amen.
Kila Jumapili unahudhuria kanisani kwako.
Amen.
Lakini unajidanganya nafsi.
Kabisa.
Kila Jumapili unahudhuria kanisani kwako.
Ndio.
Lakini unadanganya nafsi yako.
Amen.
Unadanganya nafsi yako.
Amen.
Na dhamiri yake inakushuhudia.
Amen.
Na dhamiri yake inakushuhudia.
Amen.
Kwamba pamoja na kwamba ni mwimbaji wa kwaya, lakini unatembea na kwaya master.
Amen. Amen.
Pamoja na kwamba ni mwimbaji wa sauti ya kwanza, lakini unajua ni mzinzi.
Ndio.
Pamoja na kwamba ni mwimbaji wa sauti ya nne, Lakini unajua kwamba ni mlevi.
Amen.
Biblia inasema unajidanganya nafsi.
Amen.
Unadanganya nafsi yako.
Amen.
Ni afadhali udanganywe na mtu kuliko kujidanganya mwenyewe.
Ndio. Amen.
Maana yake hakuna kitakachokusaidia.
Amen.
Hakuna kitakachokusaidia.
Amen.
Kwa sababu shetani atakudanganya alafu na wewe utajidanganya.
Ndio.
Maana Biblia inasema audanganye ulimwengu wote.
Ndio.
Shetani kazi yake ni kudanganya ulimwengu.
Amen.
Ndio maana nimekwambia shetani anawadanganya watu kwamba hakuna shida.
Amen.
Unaweza ukanywa mafuta, unaweza ukanywa maji ya yule mtume, ya yule nabii, tayari ukapona, tayari ukaishi vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Hata uponyaji wenyewe ni vini macho tu.
Amen.
Ni vini macho tu.
Amen.
Anakuambia haina shida.
Ndio.
Unaweza ukabatiza hata katoto kadogo. Nenda tu kabatize.
Ndio.
Anakuambia ukifa utaenda ukaombewe, utatoa hela, utasomewa misa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni vini macho tu.
Amen.
Macho tu.
Amen.
Mungu si dhalimu.
Kabisa.
Mungu haziakiwi.
Ndio.
Kama ingekuwa sadaka za mtu zinaweza kumtoa mtu jehanamu ya moto, maombi ya kutoa fedha 5,000 10,000 ya kusomewa misa, ama na mchungaji wako, ama na katekista wako, ama na paroko wako, ama na shehe wako, ingekuwa inakutoa jehanamu ya moto, nataka nikwambie, matajiri wangekuwa wote mbinguni.
Amen. Ndio. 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 Amen.
Matajiri wote wangeenda mbinguni.
Amen.
Lakini Mungu haziakiwi.
Amen.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio. Amen.
Uchawi unaopanda leo ndio utakaovuna.
Ndio. Amen.
Uzinzi unaopanda leo utavuna jehanamu ya moto.
Amen. Ndio.
Ulevi unaopanda leo utavuna jehanamu ya moto.
Amen. Amen.
Hata kama watakudanganya kwamba tutakusomea misa, tutaungana na baba yako kukusomea misa, nataka nikwambie, unajidanganya nafsi.
Ndio. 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 Amen.
Hata kama mtu ataimba kwa sauti ya puani, tunaungana na familia ya Bibi Jeni kumwombea mama yake aliyetangulia mbele za haki, aliyetangulia mbele za haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Hakuna cha amani kama ulikufa katika dhambi.
Amen.
Kama ulikufa katika dhambi hakuna cha amani.
Amen.
Narudia tena, Mungu haziakiwi.
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Sheria ya Mungu haibadiliki.
Ndio.
Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Ulikufa katika ulevi, utavuna uharibifu.
Amen.
Ulikufa katika uzinzi, utavuna uzinzi.
Amen. Amen.
Hata kama ndugu zako watatoa mamilioni kwa mamilioni ili wakuombee misa,
Amen.
Amen.
wakuombee maombi mengi, hautatoka humo.
Ndio. Ndio.
Hautatoka, nakwambia.
Amen.
Hautatoka eti kwa sababu ya sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautatoka eti kwa sababu ya sadaka za watu.
Ndio.
Maandiko yananiambia, maandiko yanasema mshahara wa dhambi
Ndio.
Ni mauti.
Ni mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mpumbavu anasema hakuna Bwana. Kusema hakuna Bwana kukubali udanganyifu kwenye nafsi yako na kwenye akili yako.
Ndio. Amen.
Unapokubali udanganyifu kama huo, bibi inakuona ni mpumbavu.
Ndio. Amen.
Bibi inakuona ni mtu asiye na akili.
Amen.
Kwa sababu Yesu amekuja tupe akili.
Amen.
Tumjue nani?
Yesu.
Kristo.
Tumjue nani?
Mungu.
Tumjue nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa utakuta mtu baba yake amekufa, anakusanya sadaka na michango, anaenda nampa mchungaji wake amuombee.
Ndio.
Eti baba yake amefariki, tunaomba msomee misa. Tutamsomea misa 40 kuanzia tarehe 5 mwezi wa 7 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Ndio.
Kwa ndugu zake muhudhurie misa tutakapokuwa tunamsomea, ili marehemu atoke toharani aingie kwenye raha ya milele.
Ndio. Ndio.
Mama fulani subutu.
Yes.
Mama fulani yeye.
Amen.
Mama fulani pole.
Pole.
Pole mama fulani.
Pole kabisa.
Mungu haziakiwi.
Amen.
Hana ziyake namna kama hiyo.
Amen.
Ni kwa sababu shetani amepofusha fikra.
Amen.
Ili watu wasiamini.
Ndio.
Isiwazukie injili.
Amen.
Ili watu wasielewe.
Ndio.
Amepofusha fikra.
Amen.
Ndio maana shetani amekuja kwenye dini, shetani amekuja kwenye madhehebu, hakuna alipoacha.
Ndio. Ndio. Amen.
Kila mahali amekanyaga.
Amen.
Shetani amekanyaga kila kona, hajaacha sehemu.
Amen. Ndio.
Ndio maana leo Bwana amejiachilia mizeituni yake.
Amen.
Bwana ameachilia watu wake, na hata hapa wako watu wake.
Ndio.
Hata kwenye kusanyiko hili kuna watu wa Mungu wako hapa, wako wanasikiliza vizuri, wanasema mtumishi, unachosema ni kweli.
Kabisa. Naona wengi sana, wengi. Kabisa. Kabisa naona hawa hapa wengi sana.
Wako watu wanaelewa, lakini wako ambao shetani amewafunga, wanasema hapana, unatukana dini yetu, unadhihaki dini yetu.
Amen. Amen. Amen.
Kama ni dini yako nakupa pole,
Pole.
Pole.
kwa sababu sisi wenzako hatuna dini, sisi wenzako tuna Kristo.
Amen. Ndio.
Ukimtukana Kristo utakutana na cha moto.
Amen.
Kama ni dini yako nitakupeleka mbinguni, tunakupa pole.
Pole.
Sisi tunaye Kristo, full stop, aliyekufa kwa ajili yetu.
Amen. Ndio.
Huyo ndo aliyebeba.
Amen.
Haleluya, haleluya! Huyo ndo aliyebeba dhambi zetu,
Zee.
huyo ndo aliyebeba dhambi zetu. Kwa hiyo Kristo ndo aliyekufa kwa ajili ya kila mtu. Hakuna dini iliyokufa kwa ajili ya mtu, hakuna dhehebu iliyokufa kwa ajili ya mtu, bali Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo dini zote ni mpango wa wanadamu, na ndiyo maana Kristo aliona ni ubatili.
Amen.
Aliona viongozi wa dini, Mafarisayo waliokaa kwenye viti vya Musa, hao ndio wanamkataa na hao ndio waliomuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana usiombe ukaangukia kwenye viti vya makuhani na viongozi wa dini. Watakunyonga unaangalia, watakuwa unaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu shetani anajua akitaka kukamata watu anaingia kwenye viongozi wa dini. Akishaingia kwa viongozi wa dini, anaingiza mafundisho ya uongo, anaingiza michanganyo, anaingiza ukawaida. Kwa akishaingiza ukawaida, tayari ameshaua kanisa lote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema mwana wa Mungu amekuja tupe akili.
Mwana wa Mungu amekuja atupe akili.
Lazima upokee akili wewe. Upokee akili za kujua kwamba jambo hili ni baya. Si unaendesha endesha tu. Wewe hujui hata mafuta yametoka wapi, tunakunywa mafuta. Hebu jiuliza, hebu mtu anaenda kununua mafuta hata ajui ametoka hapa na kunywa. Utakunywa mikojo ya kuhani wewe.
Amen.
Utakunywa mikojo ya nabii. Utakunywa mikojo ya mitume. Sio utakunywa, umesha kunywa. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wamekunywa mikojo ya mitume na manabii pasipo kujua. Leo manabii mpaka wanachapa na washirika viboko. Anasema ili upone ni kuchape viboko. Watu wanatandikwa viboko ili wapone magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nabii mmoja akawa anakalia watu kwenye migongo ili wapone, kwa sababu watu wengi hawana akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu wa Mbinga, Bwana ametuleta kwa ajili yako. Lazima watu wapokee neema ya kupata akili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutamruhusu shetani aendelee kuleta uongo katika mji huu. Tutamsaka kwenye vichochoro, tutamsaka kwenye masoko, tutamsaka kwenye mitaa. Lazima aachie watu wa Mbinga. Sema amen. Lazima awachie watu wa Mbinga. Wale walioandikiwa kwa habari ya ufalme wa Mungu watasikia injili ya kweli.
Amen.
Nasema hivi, watasikia. Watasikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani kabisa shetani awadanganye watu tunaona. No. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hii ni saa ya kusikia kweli ili uweze kupokea akili. Utakapopokea akili utakuwa na uwezo wa kujua. Hata kama ukiambiwa kitu utasema hapo ni uongo kwa sababu haiendani na neno la Mungu. Hapo unanidanganya, haiendani na neno la Mungu. Hapo nabii wewe ni muongo. Hapo wewe mtume wewe ni muongo kwa sababu haiendani na neno la Mungu. Kwa utakuwa na uwezo wa kufikiri na kujua uhalisia. Leo hii unakuta una uwezo wa kufikiri na kujaribu uhalisia kwa sababu watu wamegeuza injili na kukufundisha injili ya uongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamekufundisha injili ya uongo, ndio maana wamegeuza fikra, wamegeuza mtazamo, wamegeuza uelewa wako, umegeukia mambo mengine. Sasa kama mwana wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema ya kusikia, lazima ukubali kusikia na kujua kuwa sahihi ni saa ya kumpa Yesu maisha ili akupe akili, akupe akili za kumjua yeye.
Haleluya. Haleluya.